Watu saba wameuawa na baadhi yao kuteketezwa na umma katika eneo la Mjambere huko Kisauni, kaunti ya Mombasa. Kundi la vijana lilifumania washukiwa na wahalifu wakiwemo ndugu watatu wa toka nitoke na kuwateketeza, kama anavyotuarifu Francis Mtalaki.
Kimya cha wasiwasi kimetanda mtaani Mjambere kutokana na mauaji tatanishi ya watu saba katika kipindi cha siku 3 zilizopita.
Wote wakauawa.
Janet Sidi Kadenge amewapoteza watoto wake watatu, Kahindi Kazungu mwenye umri wa miaka 25, Karisa Kazungu Thoya wa miaka 23 na Katana Kazungu mwenye umri wa miaka 20. Inadaiwa kuwa mmoja wao alipokuwa akifukuzwa na genge la vijana Jumapili, aliingia nyumbani na vijana hawa ambao hufanya kazi za mjengo wakavamiwa na kuteketezwa hadi kufa.
Na mwingine maskini alipokuwa hata ametoka kazi mwenyewe, alipokuja ndo anaona hiyo vurumai inaendelea. Sasa ile ilikuwa harakati ya kwenda kusaidia yule ndugu yake, wote wakachanganywa.
Na wakaanza kupigwa mapanga na marungu. Mwisho wa siku ikabidi wale vijana wakapoteza maisha.
Katika hospitali ya Makadara, familia ya Paul Odhiambo imempoteza kijana Lucas Odhiambo. Jumapili, Lucas alitolewa kanisani na kuamuriwa kupanda bodaboda na vijana waliomteka. Juhudi za kumnasua kijana huyo kutoka kwa genge hilo lilimwacha na majeraha kabla ya kufariki hapo jana.
Walipomaliza kumpiga walikuwa kwa mchome na tairi, lakini watu wa kanisa wakawa wako pale, ikabidi hawangeweza.
Taarifa ambayo tumeipata ni kwamba kuna vijana wawili waliingia mwanzo wakafanya survey kuona kwamba yule kijana alikuwa pale ndani.
Raia wanajimobilize na inasemekana ni sungusungu, wanatoka wanakushika, wanakupiga mapanga, wanakupiga mawe, alafu wanakutia moto, wanakuchoma.
Jumla ya watu saba wameuawa na vitengo vya usalama vikisema kuwa baadhi yao ni wahalifu waliokuwa wakisakwa. Hata hivyo, washukiwa sita wamekamatwa.
Na kama hakutofanywa na kusuluhisha masuala haya, basi ni pengine tutazidi kukosa maisha mengine huku mbele, kwa sababu kila anayepigwa analazimishwa ataje majina mengine.
Wananchi waachie polisi wafanye kazi yao kulingana na sheria.
Polisi wanaendelea kuwasaka wahalifu wakisema mauaji hayo ni kama mtego ulioingia waliokuwamo na wasiokuwamo.
Na kupitia kwa hizi mabaraza tutaendelea kuwahamasisha wananchi.
Visa saba vimeripotiwa katika siku 3 zilizopita, huku familia zikidai haki. Maafisa wa polisi wamedai kwamba wameanzisha uchunguzi kubaini kiini cha mauaji haya. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mjambere, kaunti ya Mombasa.